Nataka kujam na mkitaka kukasirika mjam venye huwa mna jam. Kila mtu ako na platform yake hapa. Na some of you are always waiting for something to attack watu hapa online ati ama influencers. I'm not an influencer. Mimi nimejenga hii platform yangu juu ya biashara. Mimi si influencer, so don't confuse the two. So you people are also into this influencers business too much. You want them to work according to your expectations. Wafanye venye mnataka, mnataka venye mnataka. Mtu kama Dr. Linda hakuwahi mention anywhere about matcha. The matcha thing was from another totally different lady, not even me. But I can see this dirty girls hapa ukinini kwa profile yako kasichana kachafu kana kuja kuandika vitu chafu kunihusu, anaandika vitu za ujinga. Mimi nikisema sitaki kwenda kwa streets nikufe, I have reasons, because from the previous maandamano someone was just killed a few meters away from me. I'm traumatized. I mean it. I can't go. There's a better way to catch a fish without going inside the lake or the ocean. Because wako used to our plan. We need to keep the goal and change the plan. But you people are so mad. You are very, yani mmejam, alafu mnataka mlazimisha kila mtu afanye kenye mnataka. No. Mtu akipost kitu amepost, this is a whole solidarity. Mnataka watu wafanye aje? Waanze kulia wakitukanana kwa pages zao venye nyinyi mnafanya. That is not way people handle matters. Alafu mnaanza kudrag ati influencers, influencers. No, they posted, they've done the little they can. What else do you want them to do? Jesus Christ. Alafu, some of you are very hateful. You've been a hater lucky, and then you just wait that one little moment in this all activists, sijui ni activities ama activism. Unataka kuattack mtu hii time ya hizi maandamano. Sasa that is the time you get, you want to attack me. Wacha nikwambie, mimi siwezi kufa sahi. I know very well. Unaona huyu mtu mwenye tunatafuta ako used to our plan. And the more we get angry, this gives him a lot of strength. Inampea better ways to keep doing this to us. But nyinyi hamtaki kusikia. Mnataka watu waende wakufe. We can't keep dying. We need to stay alive. Alafu mnaanza kudrag watu. Mnataka watu mnatakaje? You want people to go live and start kutusi. Unataka watu wafanye aje? What do you want people to do? A lot of these influencers walikuwa wanapost hizi vitu kwa stories zao. Mnataka wafanye aje? They did. Mnaanza kusema influencers, influencers. Kwanza you TikTok people who are very uninformed. Hamna akili. You can't nini fight this battle venye mnataka watu wafanye. You can't, unataka watu washinda wakienda kukufa. Nimejam sana. Dr. Linda is the most unproblematic person on these platforms. Sasa wasichana wanataka tusichana tuko na wivu, tunataka kuja hapo kudrag mtu. Mnakuanga na wivu. Mnakuanga na wivu sana, ndio maana hata muendeshi magari mazuri kama za Dr. Linda. Mnataka sasa kumdrag hapo. Maumbo nyinyi.